Habari ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Yaliyojiri leo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2025. Nayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula, nikiwa na ndugu yangu
Sheikh Ali Muhammad Salim. Karibuni sana mwanzo hadi mwisho.
wa kipindi chetu. Tuangalie habari mbali zilizojiri mitandaoni, zilizojiri mikoa tofauti tofauti. Habari yetu ya kwanza inasema ajali la basi la AN Class yaua 6 Dodoma. Takriban watu 6 wamefariki dunia na wengine 49 kujeruhiwa kutokana na ajali iliyotokea katika eneo la Chigongwe jijini Dodoma. Chanzo cha ajali hiyo imesababishwa na lori kugongana na basi la abiria. Ajali hiyo imetokea Machi 3 majira ya saa 4 usiku, ambapo lori hilo lenye namba za usajili T 405 BYS na basi la AN Class lililokuwa likitokea Dodoma kuelekea Kigoma. Lori hilo lilikuwa limeharibika barabarani bila kuweka alama za tahadhari, huku mashuhuda wakisema pia mwendokasi wa basi huenda ulichangia ajali hiyo. Shali, umeelewa hiyo habari?
Nimeielewa hapo, kwa kila mtu anajitetea kiupande wake, lakini
Na inawezekana pia wote wakawa na makosa, kwa sababu huyu basi lori lake limeharibika, kalipaki njiani, hajaweka alama yoyote ya kuashiria kwamba hii gari ni mbovu.
wote wana makosa. Ni kweli hajaweka alama yote.
Na huyu dereva wa basi pia naye, kwa mujibu wa mashuhuda, wanasema alikuwa mwendo kasi.
Sawa sawa, ndio.
Kwa hiyo huenda alivyokuwa mwendo kasi, alafu pia ni usiku, kutamaki mbele yake kuna gari. Kwa hiyo inavyoonekana alishindwa kujizuia, matokeo yake akaenda
Alishindwa kujizuia na kujicontrol kusave ile swala pale.
ndiyo, kwa sababu alikuwa spidi. Ina maana angekuwa mwendo wa kawaida asingesababisha hata vifo, huenda angepata tu hitilafu ndogo ndogo.
Ndio hapo sasa asisababisha. Ni kweli kabisa.
Wawili wa 6 wamefariki na 49 wako majeruhi hospitalini huko.
9 kwa kweli ni jambo la kusikitisha, na tunatakiwa madereva muwe na tahadhari sana, kwa sababu kama wewe gari lako limeshaharibika, fanya taratibu za kuweka mwenzako anayekuja ajue kuna gari mbele limeharibika,
Kabisa. Ndiyo. Ajue tena unatakiwa uweke umbali kidogo ili anayetoka kule aone, sio unaweka hapa na hapa.
aone kabisa.
Kuna magari mengine utakuta limeharibika hapa, kaweka hapa.
Ndio hapo sasa, yaani ufanye mtu aelewe, ndio hapo unatoka kwenye njia.
Sasa mtu akiwa usiku afu yuko spidi, unamtoa kwenye njia, matokeo yake anatamaki lori ili hapo. Kwenda huku saa nyingine kuna gari, unadhani kinatokea nini? Ajali.
Umakini unatakikana madereva, na mujielewe nini kinafanyika na nyinyi ambacho kinapotokezea kila kitu.
Na umakini.
Gari imeharibika, uweke taarifa. Na nyinyi mnaokwenda mwendo wa kasi vile vile muangalie, hususa kwanza ni usiku, alafu mnakwenda mwendo kama huo, inapotokezea jambo kama hilo huwezi kujizuia wala kucontrol ile gari. Sasa yanatokezea mambo kama haya, kama hapo watu wawili hao wamekufa, watu 49 majeruhi, hatujui vipi.
Ndiyo.
Mungu tu awafanyie wepesi. Kwa kweli madereva mnatakiwa mwe na umakini.
Warudi kwenye hali zao za kawaida. Tunaenda kwenye habari yetu nyingine, inasema lori mbili zagongana na kuua na kuwaka moto Morogoro. Malori tena mawili Morogoro yamegongana na yamewaka moto.
Mawili hatari.
Watu wawili wamefariki dunia kwa kuteketea na moto baada ya gari walilokuwa wanasafiria kugongana katika eneo la Nane Nane manispaa ya Morogoro, barabara kuu ya Morogoro Dar es Salaam.
Ndio,
Ajali hiyo imetokea majira ya saa 7 usiku, Sheali,
ndio.
saa 7 usiku kuamkia leo Machi 4 mwaka huu, ambayo imesababisha lori la mizigo lililokuwa likitokea Iringa kugongana uso kwa uso na lori la mafuta lililokuwa linatokea Dar es Salaam kisha na kuwaka moto. Watu wawili wamefariki dunia kwa kuteketea na moto baada ya gari walilokuwa wanasafiria kugongana katika eneo la Nane Nane manispaa ya Morogoro. Ina maana hao watu wawili wameungua hapo hapo na kufariki.
Hao watu wawili walikuwa kwenye lori moja au kuna huko yamegongana na kuwaka moto.
Walikuwa kwa sababu wanasema amegongana na kuwaka moto. Gari ilikuwa linatoka jingine Iringa, jingine linatoka Dar es Salaam. Kwa hiyo haya magari yamegongana hapo.
Ndio.
Ehe.
Hiyo ni hatari, kwa sababu wao wote walikuwa wanaenda mwendo mkubwa wakashindwa kujicontrol. Yaani kwa kweli ni hatari. Tunarudi tena pale pale, madereva, tahadhari zinatakikana katika.
Madereva na ajali, ukiangalia mitandaoni shari, ajali ni nyingi za magari, ajali nyingi, ajali za pikipiki. Kuna habari nyingine watu wanne wamefariki kwa imesababishwa na ajali ya pikipiki.
Ndio.
Wanne wamefariki. Yaani ukiangalia mitandaoni wakati wa kutafuta habari, kwa kweli mtihani sana shari.
Ndio. Kwa kweli ni mtihani,
Yaani ni vifo, mauaji, yaani ni mitihani.
ni vitu vinasikitisha, vinasikitisha sana.
Vitu vinasikitisha.
Mungu tu atufanyie wepesi, lakini ni hatari. Na maana sasa hivi ukisafiri unasafiri roho juu.
Unaomba Mungu.
Naomba Mungu
Yaani sasa hivi kama unasafiri mtu unaamka usiku kwanza unamuomba Mungu, unajikabidhisha kwa Mungu akufikishe salama na urudi salama.
kabisa. Ni kweli hiyo, ni kweli
Kwa sababu umma barabarani tunapotembea kuna mambo mengi.
hiyo, sahihi kwa kweli na
Saa ingine dereva anaendesha kalewa, saa ingine ana mawazo yake kichwani kashachanganywa huko na maisha yake, hata kitu kikitokea mbele yeye akioni matokeo yake watu chali.
Hiyo ni kweli, ni kweli kabisa.
Hatari sana.
Kwa kweli hatari sana, hatari sana.
Mungu awapumzishe kwa amani.
Amin.
Habari yetu nyingine anasema Lazaro adaiwa kujiua kwa kunywa sumu Njombe huko sababu ya mapenzi.
Ah?
Yale yale kama jana shari.
Ah.
Watu washachoka. Yule wa jana alikuwa yeye kwa sababu ya msongo wa mawazo, biashara sijui imeyumba imefanyaje.
Msongo wa mawazo, biashara sijui nini, aya, mapenzi.
Haya, huyu mapenzi. Mwanaume Lazaro Kidibule mwenye umri wa miaka 36 ambaye pia alikuwa ni mwalimu wa chuo cha maendeleo ya wananchi FDC Ulimbwe kilichopo kata ya kijiji cha Usita kata ya Wanging'ombe mkoani Njombe amefariki dunia kwa kunywa sumu huku sababu ni wivu wa mapenzi. Wakizungumza na vyombo vya habari, rafiki wa marehemu akiwemo Alexander Kayombo na Mustafa Bashe wamesema kuwa siku kadhaa nyuma walisikia kuwa Lazaro alikuwa na ugomvi na mkewe, ingawa yeye hakuwaweka wazi juu ya changamoto zake hadi kufikia umauti. Yaani aliwaficha au alisikia tu kutoka kwa majirani kwamba ndugu yenu ana ugomvi na mke wake, tena ugomvi mkubwa tu. Lakini marafiki zake wale wa karibu walimwenzie, hakuwashirikisha.
Kwa kweli kakosea.
Huenda angewashirikisha wangemsaidia kimawazo.
Uangalie msaidia, kwa sababu unapokuwa na jambo kama hilo hutakiwi kujiamulia wewe.
Ndiyo.
Unapopata watu wakakushauri, kwa kweli utapata tu njia nzuri ya kusolve lile swala, lakini unajidhulumu bure.
Kabisa. Anajidhulumu nafsi yake tu bure.
Anajidhulumu nafsi yake kwa kweli.
Sasa wewe umejinyonga kisa kumuonea wivu wa kimapenzi mkeo.
Haya.
Unamwacha huyo mkeo anaenda kuolewa tena na mtu mwingine.
Sasa hapo umefanya nini?
Na wakati hapo ungejitahidi, ungewaambia watu, ungewashirikisha watu tofauti tofauti, lazima wangekupa mawazo.
Ndio.
Bwana fanya 1 2 3.
Kwa kweli alichokifanya sio kizuri, kwa sababu kama kajinyonga kwa sababu ya mapenzi, ina maana yeye kaondoka, kampa uhuru yule kule ambaye alikuwa naye ndio anaenda kule.
Ndiyo. Hata kama alikuwa anachepuka ndo anaona afadhali.
Alichokifanya kwa kweli sio kizuri, kwa sababu ameshampa uhuru yule kule, ameshamwachia kila kitu, yeye ameshaondoka, kafanya nini? Lakini endepata ushauri wa watu, basi vile vile endekuwa salama, na vile vile wale watu ende mshauri, na hata yule mtu aliyofanya vile naye yule anayedate na yule mtu wake endepatikana na akazungumzwa naye, bado akaendelea kuishi na watoto wake wakapata amani kabisa.
Ndiyo. Wangesuluhisha.
Kwa kweli kajidhulumu sana huyu nafsi yake.
Kweli kajidhulumu nafsi yake kabisa.
Kweli.
Na sasa hivi yani sio ndio hiyo afya ya akili, kwa sababu mtu matatizo anapompata anakimbilia kwenye kujinyonga, anakimbilia kwenye kunywa sumu, anakimbilia, yani ni changamoto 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 kwa kweli.
Sawa sawa. Kwa kweli ni hatari.
Yaani sijui ndio hiyo afya ya akili wanaosema kwamba watu wengi tuna matatizo ya afya ya akili, yani sijui shida ni nini.
Kwa kweli ni mtihani.
Mtihani
Mungu tu atufanyie wepesi, lakini ni mtihani kwa kweli.
kabisa.
Mtihani.
Tunaenda kwenye habari yetu nyingine, inasema mke amjeruhi mumewe anusulika kifo Morogoro. Tena tumerudi tena Morogoro.
Eh.
Morogoro sasa hivi kuna matukio shehali.
Nanyi wanawake rafiki yangu, yaani unakuwa na hasira gani hizo? Au umefumania hata mpaka inabidi tena unamjeruhi mumeo namna hiyo jamani?
Hatari sana.
Kwa nini hamna huruma namna hiyo jamani?
Ukiona hivyo mume naye kazidi, kwa sababu haiwezekani wewe mpaka mke anachukua hatua ya kutaka kukuzuru.
Ah.
Utakuwa unamfanyia mazito, anashindwa kuvumilia jamani.
Ah, ya, jamani.
Sasa kumbe shida ni nini? Ngoja tusome hii habari tutajua tatizo ni nini.
Mm.
Jeshi la polisi mkoani Morogoro linamshikilia Chiku Abdalla Ali mwenye umri wa miaka 33, binti tu, mkazi wa Sokoine Mvomero, kwa tuhuma za kumjeruhi mume wake. Tukio hilo limetokea Machi 3 jana mwaka huu 2025, ambapo mtuhumiwa alimjeruhi mumewe Andrea Muhangai Madila mwenye umri wa miaka 52, mkulima na mkazi wa kijiji cha Wami Sokoine, kwa kutumia silaha yenye ncha kali kwa kumshambulia sehemu mbalimbali za mwili wake, hali iliyomsababishia majeraha na damu kuvuja kwa wingi. Mwanaume huyo amelazwa hospitali ya wilaya ya Mvomero akiendelea kupewa matibabu. Jeshi la polisi limesema chanzo cha ugomvi huo ni ugomvi wa kifamilia uliotokana na vitendo vya kikatili na dhuluma kwenye familia yao. Umeona mambo?
Ni kweli, lakini sasa wewe unataka
Ina maana saa ingine huyu mwanaume kuna mambo alikuwa anamfanyia huyu mwanamke
ndio, lakini usiue, maana huyo alikusudia kuua huyo.
na huyu alikusudia kuua, kwa sababu kama jeshi la polisi limesema ni dhuluma na vitendo vya kikatili.
Huyo alikusudia kuua. Mm. Ndio.
Aidha huyu mwanaume alikuwa anamfanyia mke wake vitendo vya kikatili, amechoka, hiyo nayo pia inawezekana. Na kwenye dhuluma hapo hatuwezi jua alimdhulumu kitu gani au alidhulumiana nini mpaka huyu mwanamke akafikia hatua ya kuchukua kitu chenye ncha kali kutaka kumdhuru mumewe, na amemdhuru kwa sababu kamjeruhi. Ina maana alikuwa anajaribu kumuua, na huyu lazima atakuwa alimshtukiza kwa hali ya kawaida.
Eh. Huyo alitaka kumuua, ndio hivyo. Ehe.
Kwanza huyu mwanaume kamzidi umri parefu tu, miaka 33 na miaka 52, si ni parefu shari.
Eh, ndio. Ni parefu sana.
Ina maana huyu mwanamke itakuwa alimvizia mwanaume wake, katoka shambani kulima, ndipo hapo labda akajilaza, akachukua kitu chenye ncha kali akaanza kumshambulia.
Mm. Eh. Hayo mauaji hayo jamani, muwe na huruma wakati wengine hata kama umefanywa nini jamani.
Mnatukosea, mnatukosea.
Mm?
Unajua kuna wakati malaika naye anabadilika anakuwa shetani kutokana na mambo unayoyafanya.
Mm.
We kila siku mimi unanipiga shehali, unaninyanyasa, labda tumelima wote mahindi, yaani shambani tunashinda wote, tunaungua wote na jua, lakini mahindi yale yakishakomaa mwenzangu unaanza kubebelea kuyauza, afu pesa sioni.
Hatari sana. Mm.
Nachoambulia kwako umeongeza mwanamke mwingine. Unadhani mtu atafanyaje jamani?
Ni jambo la kuzungumza lakini sio la kuuana jamani kama hivyo.
Sawa, jambo la kuzungumza, unakuta mwanaume mwingine haelewi.
Kwa kweli hatari sana.
Kwa hiyo yani tusitendane tu ubaya.
Eh, ni sahihi.
Yani hapo cha msingi tusitendeane tu ubaya.
Eh, ni kweli, ni kweli kabisa.
Yaani mtu ukiona huyu bwana mimi nimeshamchoka, bora ubebe kilicho chako.
Eh, eh, ni kweli.
Sepa, kuepushana na matatizo mengine. Sasa huyu mwanamke sawa, akamsababisha mwanaume wake majeraha, mwanaume yuko hospitali, yeye yuko polisi.
Mm.
Watoto hapo katikati wanaishi jeshi.
Ni mtihani kwa kweli. Ni mtihani.
Yaani haya mambo ni kuto tu kuelewana.
Ni kweli.
Na mnaposhindwa kuelewana ni vyema mkasogeza familia za pande zote mbili, mkashtaki, muone wanawasaidiaje.
Eh, ndio.
Imeshindikana basi bora ubebe uamuzi tu bwana, ili tuishi kwa amani. Ngoja mimi nielekee huku na wewe baki huku.
Eh, sawa sawa.
Maisha mengine yaendelee.
Hapo ni kweli. Hiyo ni sahihi.
Haya. Kifo cha mtu mwenye ualbino aliyekutwa amefariki kina uwalakini. Utata unakuja, nani alifunga kufuli kwa nje? Kifo cha mtu mwenye ualbino, nisikize kwa makini, aliyekutwa amefariki kina uwalakini.
Ndio. Eh, nakusikia vizuri. Eh.
Utata unakuja, nani alifunga kufuli kwa nje?
Yaani huyo hapo inavyoonekana ni mtu kaenda kamuua, baadaye akafunga kufuli kwa nje.
Ndio inavyoonekana.
Eh, inavyoonekana iko hivyo.
Sasa hapa Sheali, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu,
Sasa eh, ndio. Ndio, ndio.
Patrobas Katambi, ambaye ni mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini, amefanikiwa kwenda kwenye msiba wa mwanamke Mwande Kulwa mwenye ualbino mkazi wa kijiji cha Nelegani aliyekutwa amefariki nyumbani kwake takriban siku 5 huku mlango ukiwa umefungwa na kufuli kwa nje. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi na wameshamzika, na huyu naibu waziri amesema atasaidia pia kujengea kaburi.
Ndio.
Ataisaidia familia kujengea kaburi la huyu albino, na pia bado ataendelea kufanya ushirikiano na familia mpaka pale jeshi la polisi litakapofanikiwa kumkamata aliyefanya hiki kitendo.
Ndio. Kwa kweli ni hatari.
Kwa picha tu ya kawaida, Sheali, unahisi imekuwaje kuwaje, yani kwa kuhisi kwako, japo bado jeshi la polisi halijatoa tamko nani aliyofanya hivyo, na nina imani tu atapatikana.
Mimi ninavyohisi kwa picha la kawaida kupatikana atapatikana, lakini mimi ninahisi hizo hali zinaingia kwenye imani ya kishirikina.
Lazima tu atapatikana.
Inaonyesha yule kaambiwa akatembee na albino.
Kwa sababu wamemkuta na viungo vyake vyote vikiwa kamili. Sasa hawajui huyo mtu alikuwa na nia gani mpaka kumzuru huyu albino.
Ndio albino, kwa sababu kama kupatikana mzima hakuna tofauti yoyote. Ina maana pengine ukaambiwa bwana ukate
Ndiyo, kuna jambo lazima alifanyiwa.
alifanyiwa pale,
Kwa sababu kama ni mzima hajakatwa popote, lazima kuna jambo alifanyiwa na mpaka huyo mtu akaamua kumzuru kwa kumuua.
ndio bila shaka alimfanyia kile kitu, baadaye yule albino akamuona yule mtu akaona ndo hapa sasa nimeshaharibu, bora tu nimuondoshe kabisa ili nifiche ili
Hiyo nao pia inawezekana. Maana jeshi la polisi likifanya uchunguzi lazima tu litabaini chanzo chake na nani kahusika.
litabaini kweli
Yaani lazima tu atajificha kwa hizi siku mbili tatu.
au ataonekana. Jeshi la polisi liko vizuri sana, liko vizuri
Atapatikana tu alifanya hivyo. Siku 5.
no, kwa kweli
Siku 5 shairi mtu sikashaanza kuharibika.
kashaharibika.
Alafu kufuli limefungwa kwa nje, ina maana ili watu waseme kwamba huyu mtu hayupo.
Ndiyo, ina maana baada ya kutoka harufu ile na watu wakajua, na ndio wakavunja wakaingia ndani wakaingia ndani kwenda kuhakiki, ndio anakuta vitu kama hivyo.
Ndio watu wakajua. Na wamevunja mlango. Ndio wakamkuta tena mlangoni. Yaani kamweka mlangoni kabisa.
Kwa kweli hicho kitendo alichofanya sio kizuri kabisa.
Tunaenda kwenye habari yetu nyingine. Sheali inasema Levina apanga njama ya kutekwa na kupolwa milioni 8 ya mwajiri wake. Tunaendelea na habari.
Ndio
Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Tarime Rorya limekanusha taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kumshikilia mwanamke mmoja aitwaye Levina Matala mwenye umri wa miaka 25, binti mdogo tu, mkazi wa Kabwana ambaye aliripotiwa kutekwa na watu wasiojulikana Februari 17.
binti mdogo sana.
Kwa mujibu wa taarifa ya polisi, inadai kuwa siku ya tukio majira ya mchana katika kijiji cha Kabwana wilaya ya kipolisi Shirati, Levina alitekwa akiwa nje ya benki na kuporwa shilingi milioni 8 mali ya mwajiri wake Nguka Kitoli ambaye ni mmiliki wa biashara ya miamala ya kifedha, masuala ya Tigo Pesa nini.
Ndio
Baada ya tukio hilo, Levina alitelekezwa katika kijiji cha Utegi. Hata hivyo, uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi, kama kawaida Sheali tunavyosema, ulibaini kuwa tukio hilo lilipangwa, ambapo Levina alikuwa sehemu ya mpango huo pamoja na mshiriki wake Edwin Malaki mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Shirati.
ndio
Jeshi la polisi liliwakamata watuhumiwa hao na baadaye kumwachia Levina mnamo Februari 19 kwa dhamana, huku polisi wanaendelea na uchunguzi.
Kwa kweli bwana, uaminifu ni kitu kizuri sana.
Chabule.
Wewe umeaminiwa na mtu hata kukuamini, ina maana kukuambia nenda kachukue hela, kachukue hivi, ni mtu kakuamini na kajitolea yeye kwenye moyo wake kukuamini wewe.
Ndio. Ina maana akakuamini. Kwa nini asiwe anaenda kuchukua mwenyewe?
Alafu wewe unavunja uaminifu. Hasa angalia kilichomkuta kutokana na uaminifu. Wewe umeaminiwa kwa roho safi, mtu kakuamini, sasa wewe unakuwa mnafiki. Ina maana ndio mambo hayo, kama hayo kashajulikana, kama ndio alopanga zile njama, ndio yuko nje kwa zamana, lakini na uchunguzi unaendelea zaidi.
Ndio. Unaendelea.
Hapo hakuna alichokipata na wala hatakuwa na kazi tena wewe.
Kakosa kazi, kakosa na hizo pesa.
Ndio
Kwa sababu huyu binti mimi nasema akili hana.
hana akili.
Hana akili.
Hata hizi milioni 8 yeye angezichukua kwa haraka haraka, yeye angezifanyia nini? Kwa sababu labda akupanga kwamba anachukua hizi hela anafanyia kitu fulani.
Hamna. Ndio.
Na kwa akili yake alijua kwamba akiiba hatokamatwa, kwamba jifanye umeniteka, umenipeleka sehemu fulani. Akatumia akili hiyo. Na wakati maaskari wakianza uchunguzi wao wanaanza kwanza na mawasiliano yako ya simu.
Ndio.
Umewasiliana na nani na wanasikiliza anasemaje.
Ndio.
Ndio maana wamemkamata kirahisi.
Sawa sawa.
Akili hana. Kwa sababu hapo kaacha kazi ambayo alikuwa analipwa kila siku.
Akili hana.
Angefanya mambo yake kupitia huo mshahara wake. Lakini kwa tamaa yake kakosa kazi na kesi inaendelea.
Tamaa yake. Na kesi inaendelea
Haya, hapo akiambiwa alipe hizo milioni 8 anazipata wapi?
na akihukumiwa kufungwa.
Haya. Kwa yaani ndio watu tunaosema tunawapa shida ndugu.
Kwa kweli ni kweli.
Unakuta ndugu familia yenyewe ina maisha magumu. Bado umeenda kuiba mamilioni 8 huko, familia inaipata wapi? Ndio matokeo yake kama walikuwa na ng'ombe, wana mifugo, inabidi waanze kuuza. Si unaanza kuwatia umaskini wenzio kwa sababu zako za kipumbavu za tamaa zako.
Unaanza kuwatia maskini zaidi. Yaani bora upate kile kidogo kinachokuwa kina usalama kuliko kutaka chingi.
Ndio haki yako.
Sasa hatima yake ni hicho kwa sababu endefanikiwa haya, lakini hukufanikiwa kile kidogo umekikosa na hichi hukufanikiwa.
Kimemtokea puani. Ndiyo. Na hicho kikubwa akakikosa.
Sasa bali hapo asubiri hukumu itakayotoka ndio itakaojiri, kwa sababu hilo umelitafuta na umelipata, maana kulipata
Na matatizo kayaongeza juu. Kuhukumiwa. Pole yake ubinti. Mwana kulitafuta. Kila mchuma janga.
kuchuma na kwao ndio hivyo.
Hatari sana. Matumaini habari yetu ingine shairi ya saba, matumaini mavuno ya mahindi yamepotea kutokana na ukame Chemba huko Kondoa.
Ndio
Yaani sasa hivi jua limekuwa kali. Nahisi ni na walisema nchi zote Tanzania, Kenya na Uganda pia.
jua ni kali. Sasa mara hii sio wengine tumeanza mara hii, lakini na sisi ndio ushatukuta umeme limo ufuta, lakini nimeambiwa umeanza kutoka kipindi kile, sasa hivi najua hili jua kama hili sijui hapo tena, tuachie Mungu atakapotujalia tena, ndio hivyo hivyo.
Na jua ndo kali kama hivi. Asala. Yaani hapo mvua sio zitanyesha lini jamani?
Kwa kweli ni mtihani kabisa,
Nawe kwa hiyo ufuta wako utakuwa umekauka. Kwa sababu jua linakausha, hamna mvua, na huu mwezi wa tatu ndio kipindi cha mvua nyingi.
imekauka ndio.
Sasa mpaka hii tarehe ngapi leo? Tarehe 4. Hatuoni dalili yoyote, tunaona jua kali tu.
Tusubiri tu rehema zake Mungu atakapotujalia ndio atatuandikia. Kama kuna neema yoyote tutapata, na kama kuna nini yote sisi tunaomba la heri.
Hapa cha msingi tuzidi tu kumuomba.
Sawa sawa. Kwa kweli ndio hivyo.
Yaani kama ndo anatuadhibu basi atupunguzie hiyo adhabu.
Atupunguzie adhabu.
Kwa sababu tunapoelekea na maji napo yanakauka.
Maji yanakauka. Kwa kweli tunapoelekea ni mbaya zaidi nako.
Hii habari shahari inasema Azizi Hussein, mkulima wa kijiji cha Sambwa wilayani Kondoa, akiwaonesha wataalamu wa kilimo hali ya shamba lake lililokauka kutokana na ukame unaosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa hapa nchini. Wao hawa wataalamu hao walienda huko kijijini Kondoa huko nahisi kufanya utafiti.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wakulima katika vijiji vya wilaya za Chemba na Kondoa wamekata tamaa ya kupata mavuno ya mahindi mwaka huu kutokana na hali ya joto kali na ukame inayoendelea kukausha mashamba yao, akiwemo Aziza Hussein ambaye naye mmoja wapo shamba lake limekauka. Aziza Hussein ana umri wa miaka 60, ni bibi huyu. Ni miongoni mwa waliokumbwa na athari za ukame huo baada ya shamba lake la ekari moja kukauka kabisa.
Ndio, ndio.
Alipanda mahindi yake bibi wa watu maskini.
Kwa kweli ni hatari. Hicho kitu ni hatari, tuombe Mungu tu atufanyie wepesi, lakini sasa hivi hasara ndio hiyo, hatujui tena Mungu atatufanyia vipi, lakini hiyo ni hasara kubwa.
Kabisa ni mitihani.
Mungu tu atusaidie na atupunguzie, atufanyie tahfifu.
Mvua zinyeshe. Na lakini mimi nasema hata mvua ikinyesha mazao si tayari yameshaungua. Ina maana hapo mvua ikija si yanadumaa.
Inategemea, pengine mvua ikija ndio inaweza ikaja juu, au pengine nayo mvua inategemea itakapokuja, isije mvua ya haraka, ije mvua ambayo ya neema, lakini ikija ya haraka ndio yale yale itakuwa sasa mwaka huu utakuwa na njaa sana.
Oh.
Tuombe Mungu atusaidie na atufanyie baraka, kwa sababu dua za kipindi hichi zinaenda sana na zinakubaliwa. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atufanyie tahfifu katika mazao yaweze kupatikana, na huu mwaka uwe wa neema baada ya kuwa wa ukame.
Kabisa. Sawa sawa. Basi kwa leo habari zetu kwenye kipindi chetu cha Yaliyojiri Sheali tumeishia hapa.
Ndio.
Ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, kwa leo kipindi chetu cha Yaliyojiri Kuangalia habari zetu mbalimbali. Tumeishia hapa mpaka wakati mwingine kesho, muda na wakati kama huu. Tunayekuletea matangazo haya ni mimi mtangazaji wako Rose Magula, nikiwa na ndugu yangu
Naam. Sheikh Ali Mohamed Salum.
Kwa elini, tunawapenda.